Mara nyingi wanafunzi wakiwa nje ya nchi, kuna swala la kwamba mimi nitapataje pesa? Hilo huwa ni changamoto kwamba atapataje pesa za pocket money mzazi wake akimtumia. Lakini pia kuna wakati kwenye procedure za kujiregister huwa wanatakiwa wafungue benki account ya nchi ambayo waliopo, kama ni India au wapi, afungue benki account. Sasa chuo hichi cha Near East University wana their own bank, yani this Near East, there is Near East Bank. Yani wamefungua benki yao wao wenyewe hapa chuoni, wana matawi mawili, lakini hiyo benki sio kwamba benki ya chuo, ni benki kama benki kama ilivyo national banks nyingine za kule nyumbani, kwamba hadi wananchi wanafungua account kwenye hiyo benki na wanafanya transaction. Kwa hiyo kupitia hiyo bank wanafunzi wana access ya kupata huduma za kibenki hapa hapa chuoni, wanaweza kufungua account ya benki kwa urahisi zaidi bila kuombwa many requirements, kwa sababu requirements zao ziko hapa hapa chuoni. Lakini moreover, masuala ya pocket money haimpi mtu shida kwenda nje ya chuo, anaweza kwenda kutoa kwenye benki ambayo iko hapa hapa campus. Moreover, kwa wale wanaosoma masomo ya biashara wanapata fursa ya kufanya mafunzo kwa vitendo kirahisi zaidi kwa kutumia benki hiyo. Kwa hiyo nikizungumzia masuala ya mazingira na basic needs, naona kama hapa Near East, kwa hayo mimi niliyoyashuhudia yako the best at the best. Mimi napenda kuwakaribisha sana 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 wanafunzi wa Tanzania wenye ndoto za kusoma kozi za engineering. Chuo kinatengeneza gari. You better come here. Yani uje usome kozi hizo za engineering, electronics, electrical, mechanical, mechatronics, computer science. Here they assemble cars, they deal with electronics. Nashindwa kuwaelezea, I'm really excited. You better come na kutufikia hapa Near East University. Unawasiliana pia na Global Education Link, tunakuleta hapa kama tulivyokuja kukagua facility, tunaweza kukufikisha mpaka hapa chuoni. Karibuni sana.